Ra. Hu. Hora, naitwa Matwana. Vita nenda Sudani. Kweli ya leo sio ya jana. Kwenye lamani. Waka uko mtani. Wanga wako mtani. Huku twaishi kwa zana. Flow kwenye lamani. Kama hivyo.
So hiyo G ra ri, yani hizo ni nini yani?
Hizo ndo swaga zinazozungumziwa kwenye trap. Hizo ndo swaga zake.
Lazima uwe na hivyo vitu, yani lazima upige rrrr, nini.
Yeah.
Huyu anaitwa Kani Boy, okay.
Cannibal.
Hapa
Papex.
Mi Papex but lakini kusema kutembea free beat hapana.
Papex, aha. Wewe unatembea na nini? Unapiga kapela?
Mi swala labda la kuimba, labda na verse za kuchana hivi mpaka nitulie.
Mpaka utulie. Kwa hiyo hapa tukupatie muda kidogo wa kutulia.
Yeah, but kutembea na free beat siwezi kusema kweli.
Njoo, njoo, umechelewa kidogo lakini njoo. Wako watatu, so nilikuwa namsubiri mmoja hapo na amefika. Yes. Njoo, njoo, sogelea mic kimtindo hapa. Kwa kuna Kani Boy, Papex, yeah?
Yeah.
Na
None error.
nani?
None error.
Nani?
None error.
Nani era.
Yep.
Okay, ile nani era, like nani era au
That none error nimejipa kwa sababu I never do mistake in music.
In music I was like, wow, this guy is an angel.
Yeah, I never do mistake in music.
Hajawahi fanya mistake. Kumbe kwenye music.
Yeah.
Nionyeshe kama hujawahi kufanya mistake kwenye music.
Okay.
You need a beat?
A grade A P combination piece of B. Swags of breeze so grade A P combination piece of B. Swags of breeze combination R&B. I have a P cause I'm a class B. Full of freeze, I'm a to the double G cause I'm a better dude and you're the better circle. You're the better fool and I'm a better sniper. We so angry than pull the trigger. Roll so hastily close like tigers. I'm a destructive, come a bulldozer. I'm a better rapper. I'm a better sniper. I'm a better brother. I'm a better everything. I'm a better everything. I'm a better everything.
I'm a better everything.
Yeah.
Yes. Okay. You're better everything.
Yeah.
Okay, so that is non-error.
Yep.
Tumebadilika, tunaanza kuongea Kiingereza. Hiyo ni kwenye stesheni za watu. Watu wengine watasema jamani, hiyo ni DSJ FM au ni kitu gani? Kumbe huyu ndo mdogo wenu kabisa. Eti
Yeah, ila sio kwamba ndo tuko hivi tu.
mpo na mob kubwa.
Tuko kama watano. Yaani tuko kama watano.
Hiyo new generation ina watu kama watano.
Yeah.
Yaani why trap? Twende kwa nani? Nani era?
Yeah.
Nani era? Kwa nini mkaamua kuingia kwenye trap na sio mziki mwingine?
New generation ka new generation hatufanyi trap peke yake. Yeah, tunafanya music aina yoyote ile, yani muziki wa aina yoyote ule, trap, R&B, funky, yani muziki wote ule sisi tunafanya. Ila tukaamua kuchukua uchwara ambao ni trap, yani kuwa kama ndo nyimbo ya kwanza, yani kuanza naye.
Okay.
Ila nyimbo zitakazofuata sio kwamba kila nyimbo itakuwa trap.
Wewe unajiona ukikaa wapi unakaa fresh zaidi?
Mimi ni kiraka. Kokote nakaa fresh, japo nakubali sana R&B.
R&B tena?
Yeah.
Wewe ndio mtu ambaye umekuja hapa una zile hizo ndige uchwara ile verse ya pili ndio ilikuwa ya kwako.
Yeah, verse ya pili, ndio.
Nani era hujawahi kweli, hujawahi kufanya makosa. Wai, kuna mtu ananiambia jamani kipindi kiko so hot na waelewa sana, ila Talie umependeza sana leo. Uko mwa. I'm blushing. I'm blushing. Yeah, I'm blushing. Majo, I'm blushing. Basi sawa, he, so Carnival.
Yes sir.
Kwa nini umejiita hivyo Carnival?
Hili jina bwana, mara ya kwanza kabisa nilikuwa mtaani. Kipindi hicho unajua nilikuwa na aso zangu, nilikuwa boda boda.
Kipindi hicho yani unavyozungumza kama miaka 20 hilo.
Hicho zamani ni kama miaka miwili nyuma.
Miwili tu.
Ni mingi. Nilikuwa boda boda, washikaji walivyoona kipaji changu wakawa wananiita Kanijo.
Carnival.
Kanijo, nikasema Kanijo haimati. Nikasema ngoja mimi niweke boy. Baada ya Kanijo iwe Kani Boy.
So jina lako kamili ni nani mpaka tukapata?
Innocent Ndunguru ID.
Innocent Ndunguru.
Ndunguru.
You are from Ruvuma.
Yeah, from Ruvuma, but he live Ruvuma.
Yeah, I'm talking about the origin.
Original Ruvuma.
Ruvuma. Yeah, kina Ndunguru.
Yeah, Mangoni.
Sawa. Okay, so Kanivo.
Kani Boy.
Kanibo. Kani hiyo ni Kani, hiyo ni ipi?
Kani Boy, yeah.
Ya C au ya K?
Yeah, K A N N Y B O Y.
Kani. Kwa nini? Yani hiyo Kani ni nini?
Ni jina tu fulani la kiuchwala uchwala nilitaga tu mtaani.
Ah, sio wewe pia ni niga uchwara. Huyu jamaa ni niga uchwara.
Ah, no.
Mmemwimbia huyu jamaa kumbe?
No, sio kwa maana hiyo. But ni jina tu ambalo mtu tu kama wewe ningekuja hapa nikasema Dada Miwani.
Eh.
Then watu wakaja wakalipenda jina hilo hilo wakaita Dada Miwani, Dada Miwani, then linakuwa jina lako official. Ndio maana ikawa hiyo.
Ah. So mnajiona wapi mkiwa watano, although sasa hapa naona watatu, mnajiona wapi kwenye trap?
Kwenye trap, tuseme tu kwenye trap, sema tu kwenye music industry ya Tanzania.
Kwenye music, yeah, kwenye industry ya music, but natamani kwenye trap kwa sababu hiyo ngoma yenu watu wanaisikia saizi hapa ni trap, actually.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunajua moja kwa moja, alafu mmekaa yani kwenye hiyo ngoma mmekaa. Kwa mtu akiangalia anasema kabisa hawa jamani watu wa trap.
Sawa sawa.
Kwa mkibadilisha ladha, I'm not sure sijui itakuwaje yani. Mimi ninavyoiangalia.
Yeah, kimsingi tunaona mafanikio Mungu akijalia mbele hapo tunaona mafanikio sababu mpaka kufika hapa DSJ ni hatua moja kubwa sababu kuna watu wengi wanapenda waje hapa hawajafika, sio? Kwa hiyo ni hatua, tunaona mziki wetu unakuwa mzuri, unazidi kusogea, watu wengi wanaanza kuwafikia. So yani tunaomba tu Mungu na support ya kutosha. Unajua support na yenyewe kitu muhimu. Support ikiwepo, madini yapo. Madini yapo.
Nani anakuinspire kwenye trap?
Kuna trap Offset.
Ah, okay. Tanzania hapa hamna?
Tanzania labda country.
Labda ni kanti kapewa labda.
Labda ila bati
Labda yani kanti.
labda country ndo inspire.
Kuna mtu mwingine kwani anafanya trap hapa Tanzania ukiacha country?
Wapo wanafanya, wapo akina Obit, wapo akina Chimbizi, wapo wanaofanya.
Ah.
Kuna nani hela hapo anafanya?
But the really trap ambao ukisikia unasema huyu jamaa kweli amekaa kwenye trap ni country.
Ni country.
Kwa hiyo wewe unamwangalia sana kwamba mnatamani mumpindue, alafu watu tusizungumze tena country, tuzungumze new generation.
Yeah, hicho kitu kila mtu ana dream nacho. So yani mziki ni vita, ni kiufupi. Mziki ni vita.
Kwa hapo mwenyewe mnapigana.
So tunapigana. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi ukasema sitaki nimpite sababu hutapita sasa. So ila sema mziki ni vita, muda wote anashuka mtu, muda wote anapanda mtu.
So you guys mnafikiri ni rahisi sana kwamba mtoe country pale alipofikia, yani hizo hustle alizokuwa kusimamisha trap kwa Tanzania ilikuwa sio rahisi eh?
Sio rahisi.
Mpaka sasa hivi unasikia ati huyu anafanya trap, maana mimi hata sijuagi ni nini inaitwa. Najua tu country boy anaimba yani.
Yeah. Sio rahisi kufanya hicho kitu, but kama kipaji kipo, unafanya kitu, support ipo. Tunafika. Tunafika hata country mwenyewe sio kama ndo alitokea tu akafika kuwa country. Aliaso, alikuwa mtaani.
Okay, technically tuongee na kingine nitasema Pepsi hapa sasa hivi.
Papex, Papex, Papex.
Ah, Perfect.
Yeah.
Perfect. Yani technically mpaka ya kufanya trap ni nini yani?
Technical.
Kuna nini yani, kuna kitu gani mpaka ufanye trap unakuwa unatakiwa uwe nacho?
First of all lazima uwe na swag.
Ah, so you guys got swag?
Yaani mimi nachoamini swag vile vile na
You guys may got swag hapa. Can I see the swag?
you cannot see kwa appearance.
Kwa appearance, kwani swag tunazionaje?
Lakini tunachokiongelea swag kwamba kwenye verses ambazo unakuwa unazifanya.
So the ra zile ndo swag.
Umeona? Sio kwamba sasa hiyo sio kwamba eti ndio hiyo ni kama vionjo, lakini swag nazo ziongelea kwamba nani trap inahitaji ubunifu fulani katika verse zake za swag, tofauti sana na hip hop au na mziki mwingine. Kwa hiyo usipokuwa na swag katika verse zako, trap inakuwa ni ngumu sana kufanya.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Okay. Nani Era?
Naam.
Nauliza the same question. Ili ufanye trap sasa hivi tena especially kwa Tanzania hapa afu ufike level za kina country hata uwe juu yao. Ni nini yani kinatakiwa uwe nacho? Nimesikia swag hapa nimeshindwa kuelewa.
Yani sio trap peke yake, ni kwa chochote kile lazima ukipende. Yani ili ufanye trap lazima uipende trap.
So unasikiliza sana wewe zile off nini anaitwa nani ile Migos, Migos.
Unaona? Migos nasikiza sana kina Roddy Ricch. Yani lazima uipende trap. Umeona? Alafu kingine uwe na skills. Sawa.
Okay, wewe unajua languages pia?
Yeah, kwa sababu
Is that matter? Uwe unajua language, Kiswahili vizuri, Kiingereza vizuri, kama una mix, umix kitu okay, so.
yeah, it's a part of swags kama alivyosema ndugu yangu.
Ah, part of swag.
Yeah, yani
Sa mbona nyinyi hamjafanya jua ili watu wajue kabisa eti hawa ni wanamuziki? Kuna hii tabia lazima unyoe, uweke nywele mabrichi. Yeah, lazima tukate kate hizi eyelash. Kwa yani mbona nyinyi tu mko tu kawaida yani?
ni Ni mapenzi ya mtu, ni mapenzi tu ya mtu mwenyewe kwamba anapenda aweke rasta, mwingine anapenda anyoe kama mimi, mwingine anyoe kama Kani, mwingine simple tu like Papex hapa.
This is huyu ni church boy.
Yeah, he is church boy.
Oh man, wewe ni church boy.
Papex ni church boy.
Ndio, you look like church boy. Si ni kweli? Yeah, you look good. Church boy hakufanyi kwamba usifanye mziki kwa sababu ya church boy, sio? Na uamini kwamba mpaka uwe na mavitu vitu kichwani, uwe na manini nini kichwani ndio ujikute kwamba wewe ni nini. Ah, sasa kwa sababu muda wangu hauko vizuri na mimi, sawa, tufanye sasa hii live ya live ya Niga Uchwara.
Yeah.
Niga Uchwara, yeah, twenzetu. Alianza Carnival, Carnival twenzetu.
G kama mzee una swaga una mane empute gang empute gang empute gang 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 usikae kile saka mane saka do kaputi gang kaputi gang kaputi gang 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 na saka mamane na saka madola.
Ah. Gang. Yeah. Gang, gang. Wait, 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 wait. Cup again.
Yeah.
What is that?
Kaputi gang it means kwamba ule kuna wizi fulani wa kutumia, unajua nusu kaputi? Nusu kaputi unajua?
Najua.
Sasa ni wizi fulani ambao wanatumia yani majambazi wanatumia kaputi, wanakuja wanapiga, then wanapiga mlango nini, wanaichukua wezaga.
Wanatumia ile cup. Kwa hiyo hapo umesemaje pale
Kaputi gang, kaputi gang. Yani kwamba
kama wezi nini ndio? Kama nini? Hem, rudia ile verse ya mwisho ya nyuma yake kabla ya cup again.
verse ya mwisho. Nasema kama mzee. Nasema kama mzee una swaga, una mane, empute gang.
Aha.
Ya empute gang yani kwa upo upo tu. Empute gang, gang gang, usikae kile, yani usikae kae. Saka mane, saka do, kaputi gang, kaputi gang, gang gang.
Ah. Cup again.
Saka mamane na saka madola, stop kulala G. Fanya yamana, punguza visanga, acha udanda G.
G.
Silali mchana, silali usiku, miskilaza G.
Eh.
Silali mchana, silali usiku, miskilaza G. Stay papa nakuja na sara, mziki huu ni mara, boda kwa boda kwa bara, tunapita kila mara, uwezo mbio ka swara, atushikiki uchwara, atushikiki uchwara, chwara chwara uchwara G Skuti keke rafu mipango so easy wewe what do you say rafu so easy ni chizi wewe Skuti keke rafu mipango so easy wewe what do you say rafu so easy ni chizi wewe, chizi wewe Kani boy.
Ah. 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 Hey. Hey, say. Man, you're fire. Umekani kweli. Haya, tumalizie hapa sasa. Ile verse ya pili ile.
Ah, okay.
Ah.
Na bado na smoke.
Ah.
Na take kake. No time to waste. Oh, Mr. Last nigga. Look at your clock, nigga.
Yeah.
Oh, Mr. Last, oh, Mr. Last, look at your clock.
Ah.
Limiako darasa la saba. Demu umeshamjaza kibaba. Haba na haba so naitwa baba.
Ah.
Haya, haya kwa klasiki rasa. Sawa, ewa ndiwe mwanafunzi. Unaendekeza opo auzi. Shuleni una makazi.
Okay.
Baada ya kusoma unatoka na rozi. La life limejawa mafumbo na majibu umekalia.
Hey.
Taishia kushika fimbo na kuacha nyingine career.
Yeah.
It's better for people to say I'm a beer, I'm a lonely guy, won't ever have a piece of sing for real.
Yeah.
Every we the snare kill matatizo cause life never spares you, nigga. Purple life with the purple strength, yani papo kwa papo inakupa kiapo cha papo hapo. Life fanta ni lako pako wako pasho bado kipato pato chako, huh? Mema ya toto elimu ni zaga bomu kumkava.
Ah. Nakula muda wa maskani hapa kama dakika 5 hivi. Tufanye kitu kimoja, tucheze kitu kimoja. Priska, tucheze dakika 2. Okay. Na dakika 2. Tucheze kama mchezo mmoja unaitwa teasing question. Nataka tufanye teasing question za haraka haraka hapa, alafu unajibu kitu ambacho umekiokota. Yaani tunakijibu papo kwa hapo. Sio?
Okay.
Alright. Where have you been? You kukata.
Okay. So kama mlivyokuwa na speed ya kuchana, nitakuwa na mind speed pia. Twende swali la kwanza, naanza na non error. I wanna see if you really have no error. Swali la kwanza nasema ni kirefu kikiwa kipya, ni kifupi kikiwa kinaishia.
Ni kirefu
Kikiwa kipya, ni kifupi kikiwa kinaishia.
hapa tunamaliza saa ngapi?
Imekushinda?
Hapana.
Aha.
Penseli.
Ah, no. Ya mwisho? Jibu la mwisho?
Hapana, sifahamu.
Jibu ni mshumaa. Mshumaa ukiwa mpya unakuwaje? Unakuwa mrefu? Unapoishia unakuwaje?
Mfupi.
Yeah, that's right.
Swali la pili kwa brother, nani jina?
Perfect.
Perfect. Yeah. Swali la pili nasema kwamba ni neno gani ambalo ukiongeza herufi mbili tu neno hilo linakuja shorter?
Ukiongeza herufi mbili inakuja neno short.
Unajaribu.
Short.
Yeah, that's the right answer. Sasa nakuja swali kwako mwenyewe.
Sawa.
Okay, swali lingine nasema kina mikono lakini hakiwezi kupiga makofi.
Kina mikono hakiwezi kupiga makofi.
Trap guys yao.
Hata kama una idea you can try.
Ni kwamba
Mikono lakini hakiwezi kupiga makofi.
Kikombe.
Ah, no. Mikono, sio mkono, mikono.
Kiti.
No.
Snake Boy unasemaje? Umpata jibu? Snake Boy anajibu?
Huh?
Snake Boy anajibu.
Okay, you can try.
Lakini hapa unajua imegawanyika. Unaweza ukachukua tukasema kwamba jiko la mkaa lina mikono miwili ambayo inashikilia kinaweza ukapiga nani makofi. Then unaweza ukasema nini karai ina mikono miwili lakini inaweza
So wrong.
Snake Boy.
Jibu rahisi na jepesi sana ni mlemavu.
Hapana.
Prisca tujibu, hatuna time.
Jibu sahihi ni saa. Ile mishale si ni mikono pia? Yes.
Ile ni mishale. Ile mishale.
Lakini kwa upande mwingine anaweza akasema ni mikono. Seriously. Mmoja ni mfupi, mwingine ni mrefu.
Kwani umesema mkono mmoja mrefu mmoja mfupi?
Miwili. Bado ukijumlisha ni miwili.
Ile mitatu ile.
Okay.
Haya, Priska. Hatuko na time mwanangu.
Sawa.
Yaani watu wa maskani wanaweza kuja kutulia
Watu wa maskani wanaweza kutulia.
Yeah, wameshavamia of course.
By the way, tunashukuru sana kufanya trap ndani, ilikuwa poa sana mwanangu sana Nine Era sana kibegi cha Levis. Ah, kibegi cha Levis. Pepsi, eh?
Papex bana. Oh, wewe mnywaji ni?
Papex, karibuni sana pamoja na mwanangu sana Kani Boy, sawa.
Sawa.
Ananifundisha yule kama Carnival, yani nilivyosikia Carnival nasema kuna Carnival wengine.
Okay.
Sasa Tali, tumalize. Sawa.
Tumalize mwanangu eh.
Mwanasheria Clement, sawa, aliwahi kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea dunia nzima, sawa. Alifanya hivi, alikuwa ni anamtetea mtuhumiwa wake, akajaribu kusimulia ni namna gani mtuhumiwa wake hakufanya makosa. Sasa akaonyesha namna yule marehemu alivyojiua. Ile ana pull the trigger, akapiga kichwa akafa, alafu mtuhumiwa akaonekana hana makosa, kesi kama imeishia hapo.
Hivi vitu ninavyotaka mpigia ni nini?
Mara ujauzito.
Oya, this is Mr. Brand.
Kwa niaba ya crew nzima ya The Real Talk Mini Totally, nilikuwa na Priska pamoja na Mtulila, nilikuwa na watu wa New Generation.
New Generation.
Yeah.
Trap guys, mimi napenda kuwaita hivyo, kama wanafanya Bongo Flava watafeli. Uongo?
Yeah, it's better wa stay in trap.
Yeah. Jamani, stay kwenye trap eti. Sisi tunaondoka hapa, lakini kesho Alhamisi nitakuwa na Priska pamoja na Molly Platinum kwa sababu sisi tutakuwa tuna tour ya Bagamoyo, lakini kama tutaweza kufanya tutafanya huko huko. Priska atakuwa na drive the show hapa mpaka kesho. Hapa ni The Real Talk Jumatano special sana.